Hayo yamesemwa jijini Dodoma na mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari. Aidha, Msigwa amesema wiki hii serikali imefanya uzinduzi wa vituo vya huduma za pamoja katika shirika la Posta. Uzinduzi huu umefanyika jijini Dar es Salaam na umefanywa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa.
Serikali pia imetoa fedha kwa ajili ya kuagiza miche ya michikichi. Tunataka kuzalisha miche 500 ili uzalishaji wa mafuta ya mawese uweze kufyaji badala ya kutafuta huduma. Serikali imewekeza kwenye eneo hili kupitia shirika la Posta kiasi cha shilingi bilioni 49.5 kwa ajili ya kuhakikisha mpango huu unafanikiwa na huduma hizi za posta zinakwenda kuwafikia Watanzania wengi. Lakini zaidi ya hapo, tunataka shirika letu la posta ambako serikali imewekeza sana liendeshwe kidijitali.
Moja ya mageuzi hayo makubwa ni kuanzishwa kwa vituo vya huduma pamoja, kumwezesha mwananchi kupata huduma mbalimbali za serikali na zisizo za serikali katika kituo kimoja. Msigwa amesema serikali inataka kupitia vituo hivyo vya huduma pamoja, mwananchi akienda apate huduma za vitambulisho vya taifa NIDA, huduma ya bima ya afya, huduma ya usajili wa vizazi na vifo, usajili wa biashara, huduma za kibenki, huduma za TRA, hifadhi ya jamii na huduma za kusafirisha vifurushi katika kituo kimoja.
Shirika hili la posta lina huduma ambazo linazitoa. Lakini moja kati ya mambo makubwa yanakwenda kufanywa na shirika la posta katika mageuzi makubwa ambayo serikali imeamua iyafanye kwenye shirika letu ni kuhakikisha shirika hili sasa linakuwa linakwenda kidijitali, linakuwa na maduka ya mtandaoni. Maduka ya mtandaoni, Mtanzania popote alipo, akiwa kijijini, akiwa mjini, akiwa wapi, aweze kuagiza bidhaa yoyote anayohitaji akiwa pale na akaipata. Kwa shirika letu la posta linakwenda kujibu hayo, lakini pamoja na hayo litaendelea kutoa huduma zingine kama kawaida za vifurushi na mengine wa Tanzania. Kwa hiyo hivi sasa tuna
Aidha, Msigwa amesema kuwa sambamba na hili, serikali inataka Posta iwe shirika linalojiendesha kisasa. Malengo ya baadaye ni kuwa huduma zote zile zipatikane katika dirisha moja, na hiyo itawezekana baada ya mifumo ya kidigitali kuunganishwa. Khalid Omar, ZCTV Habari.